Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz imembidi aweze kufunguka na kuelezea uhalisia wa baadhi ya vitu ambavyo anakutana navyo, namna watu ambavyo anachukulia swala la mauzo, lakini pia kwa baadhi ya watu ambao ni wajuaji zaidi ambao huwa wanaenda mbali zaidi na kufafanua vile ambavyo wao wanavijua kuhusiana na masuala ya trends, streams, views, downloads kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Diamond Platnumz ameamua kuweza kutoa somo kidogo ili tuweze kufahamu maana halisi ya baadhi ya maneno ambayo mimi naenda kusogezea moja baada ya lingine, utambue huwa vina maana gani, na kwa ambao alikuwa fahamu kabisa, basi itakuwa ni mara ya kwanza kuweza kufahamu. Sasa Diamond ameandika hivi: somo, SOMO, somo. Tunapozungumzia neno streams, yani STREAMAS, streams, basi tunakuwa tunamaanisha mauzo ambayo yanakuwa yanatokea kwa njia ya kusikilizwa. Streams ni mauzo ambayo yanakuwa yanatokea na kufanyika kwa njia ya kusikilizwa. Kwa hiyo mwana HAS_BILLION, ukisikia kwamba maybe Rayvanny amepata streams 100,000, basi ameweza kuuza ile kazi yake, imeweza kumtengenezea pesa kupitia watu 100,000 ambao wameweza kustream kazi yake husika. Unaposikia kwamba labda Harmonize ameweza kupata streams 200,000, basi kiasi cha pesa ambacho kimetengenezwa ni kiasi cha pesa ambacho kimetengenezwa kupitia watu hao 200,000 ambao wamestream, yani kupitia streams zipatazo 200,000. Na of course kuna mitandao maalum pia ambayo huwa inafanya kwa kutumia neno streams, sio kila mtandao. Ninapozungumzia labda Instagram, sio mtandao. Ninapozungumzia labda YouTube, sio mtandao. Japo pia kuna kipengele cha streams kwa upande wa YouTube, japo mara nyingi hatutumii neno streams, tunatumia terminology zingine ambazo Diamond Platnumz pia amezifafanua kwa hapa chini, ambapo mimi nakusogeza kuweza pia kufahamu masomo haya ama hili somo ambalo ameweza kulitengeneza. Diamond Platnumz ameenda mbali zaidi akazungumzia swala la views, akasema views haya ni mauzo ambayo huwa yanapatikana kwa njia ya kutazamwa. Views haya ni mauzo ambayo huwa yanafanikiwa kufikiwa kwa njia ya kutazamwa. Sasa ninaposema views, nadhani sasa hapo tunaweza tukaanza kuelewana. Like mtu akisema HAS_BILLION wamepandisha kazi ya somo la Diamond Platnumz likapata views labda 3,000, basi hao viewers ni wale ambao wameweza kutazama kazi ya hilo somo la Diamond Platnumz ambalo alikuwa amelitoa. Lakini pia Diamond Platnumz hakuweza kuishia hapo, mwana HAS_BILLION alienda mbali zaidi na kuweza kuelezea pia jambo lingine, na jambo ambalo ameweza kulizungumzia hapa ni downloads. Unaposikia neno downloads huwa unaelewa nini mwana HAS_BILLION? Diamond Platnumz anatuambia kwamba downloads haya ni mauzo ambayo huwa yanapatikana kwa njia ya kupakua. Sasa tunaposema kupakua, labda huenda likawa ni neno ambalo hujazoea kulitumia, japo ni neno pia la Kiswahili, lakini kwa mujibu wa kile ambacho Diamond Platnumz amekizungumza hapa, anasema mauzo ambayo yanafanyika kwa njia ya kudownload kitu, basi ni mauzo ambayo kwa Kiswahili yanafahamika kama mauzo ya njia ya mtu kupakua, yani upakuaji. Sasa kwa kila ambacho inabidi mwana HAS_BILLION ukitambue kuanzia leo hii ni kwamba tunaposema neno streams na tunaposema views na tunaposema downloads, hizi ni terminology, ni misemo tofauti ambayo kila msemo unasimama na maana yake halisi kwa namna ambavyo Diamond Platnumz ameweza kutuambia. Yaani streams ni namna ambavyo mtu anaweza kafanya mauzo kimtandao kupitia dijitali kwa kuweza kusikiliza jambo fulani. Ndio maana watu wanakuambia kwamba streams ambazo zimepatikana kupitia Audiomack labda ni 60,000. Streams ambazo zimepatikana maybe kupitia mtandao mwingine Deezer labda ni 40,000.
Sasa hizo streams maana yake ni kwamba msanii husika ama mtu husika anakuwa amepata nafasi ya kuweza kusikiliza kitu ambacho mtu amekitengeneza kwa huo ukubwa. Kama ni 60,000 basi wamestream watu 60,000. Kama ni 80,000 basi wamestream watu 80,000. Na hiyo ndo maana halisi ya neno streams kwa mjibu wa somo ambalo Diamond Platnumz ameweza kulitoa. Lakini tunaposema viewers tunamaanisha watazamaji kwa kifupi. Views wa YouTube video ya Mbosso imepata milioni 4,400,000. It means kwamba Mbosso ametengeneza views apatao milioni 4,400,000 ambao hao kwa Kiswahili ni watazamaji ambao wamepata nafasi ya kuweza kutazama ile kazi ambayo Mbosso alikuwa ameiachia. Kwa hiyo mara nyingi neno views inajitokeza kwenye platform kadhaa ambazo ni kubwa zaidi. Kwa mfano, tunapozungumzia platform ya YouTube, wewe ambao unaisikiliza right now na kutazama pia video ambayo unaitazama, basi wewe ni sehemu ya watu ambao mna view na wanakudefine kama viewer. Kwa hiyo wewe ni viewer ama viewers, mkijumuika pamoja ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ameweza kutufunza na kutufundisha kuhusiana na namna ambavyo mauzo kwenye mitandao ya kidijitali yamekuwa yakifanyika. Lakini tunapotaja neno downloads, nadhani mwana HAS_BILLION ambaye hufahamu kabisa downloads ni upakuaji wa kitu. Kwa mfano, kuna wale ambao huwa wanapakua nyimbo kuweza kutazama nyimbo fulani, labda ametoa nyimbo fulani hapa ameipenda, anaenda anaidownload. Ile ndio downloads kwa mjibu wa somo la Diamond Platnumz. Na hii ndo tunayoita njia mojawapo ya kubaki na kile ambacho wewe unakuwa umetoka kukidownload. Kwa mfano, unapochukua wimbo kutoka YouTube ukaudownload, ule wimbo unakaa nao. Unapoingia kwenye mitandao mikubwa kama mitandao ya iTunes, ukaingia kwenye mitandao mingine mikubwa kama Deezer na mitandao mingine mikubwa mikubwa, basi tunakuwa tunapata uwezo wa kudownload. Lakini pia kwenye applications, Diamond Platnumz anakuambia kwamba ni sehemu ambayo tunapata neno downloads na huwa linafanya kazi kuanzia hapo. Na akasisitiza kwa kumalizia akasema, Tanzania platform inayopendwa kutumiwa na wanamuziki wetu wa muziki zaidi ni platform ya YouTube na mauzo yao yanaitwa views. Hivyo mkisikia views, tafasiri yake ni mauzo. Jifunzeni. Kwa ni moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuvitoa na ni moja kati ya somo ambalo amelitoa, japo inasemekana pia hili somo limeenda kumjibu mtu ambaye alikuwa anasema kwamba tusimpime msanii kupitia views. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita, basi ningesema sina budi kusogezea pia hilo nawe uweze kulitambua. Endelea kwa Samia HAS_BILLION, make sure umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.